Mwezi Disemba mwaka 2024 katika kata ya Murieti iliyoko mkoani Arusha, hali ya sintofahamu ilitokea baada ya wananchi kuonyesha hasira zao kwa kuburuta viongozi wa eneo hilo kwenye madimbwi ya maji machafu. Miongoni mwa viongozi hao walikuwa diwani wa kata ya Murieti Francis Mbise pamoja na mwenyekiti wa mtaa Dominic. Wananchi walidai kuwa viongozi hao walikuwa wamezembea kushughulikia ujenzi wa barabara hiyo, hali iliyowakera sana. Baada ya tukio hilo, ujenzi wa barabara hatimaye ukaanza. Sasa tunaye diwani wa kata hiyo ambaye alikuwa miongoni mwa walioburutwa atueleze zaidi kuhusu tukio hilo. Hii ni News Update Media.
Kwa majina anaitwa Francis Mbise, Mheshimiwa diwani kata ya Murieti. Leo tuko hapa barabara maarufu na Kimara Mwisho kwenda kwa Shangazi, lakini barabara hii tunaita Oljoro Kisimani, tunakuanzia kituo cha polisi. Kilichotokea mwaka jana, barabara hii ilikuwa ina mashimo makubwa sana, ilikuwa ikiwa na madimbwi kama ilivyoonekana, nafikiri ilikuwa mmeona kwamba ilikuwa ni madimbwi ya hatari. Kwa hiyo wananchi wameendelea kulalamika, wanaleta kwetu, lakini baadaye waliona kwamba walishindwa kuwa wavumilivu kutokana na changamoto wanazozipata kutokana na barabara hii. Kwa hiyo wakaamua kuja hapa na kuanza kulalamika na kulia na kupasa sauti zao. Na baadaye tulipofika hapa basi tukaambiwa na nyie, kwa sababu mnaona na hamtaki na hatuna uhakika kama mnasemea, basi na nyinyi muingie kwenye madimbwi. Na ndio maana siku ile tumeingizwa kwenye madimbwi na tulikubali, kwa sababu tayari wananchi wenyewe ndio waliyetuchagua, ndio waliyetupa kura. Kwa hiyo tumekubali kutembea kwenye madimbwi. Na hapa sasa tupo kwa ukarabati. Kwanza tumeacha kujaza mawe kwenye madimbwi yale, kwa sababu tatizo la eneo hili maji inakosa mwelekeo. Kwa hiyo tumefanya awali ya kwanza barabara ipitike. Kwa hiyo watu wa TARURA walifika hapa wakaanza kujaza kifusi ya mawe kwenye madimbwi yale, na leo wanaishefu na kugonga na rola ili wananchi waweze kupita, wakati tunasubiri utaratibu mwingine wa kuweza kujenga mitaro kwa barabara hii, kwa sababu changamoto ya hii barabara ni mitaro. Hani hapa tunavyotengeneza sasa hivi, tukiacha hivi kama itajengewa mitaro baada ya muda tu itaharibika. Tulishakaa na watu wa TARURA, wameweka wenye utaratibu wa kuwekea budget ili waje waitengeneze, na tulishakaa na wananchi na tumewajulisha. Ile siku ile sio kwamba tulikuwa tunafanya usafi wa mazingira, lakini kuna eneo lilikuwa lina changamoto pale la, na hata siku ile aliambiwa mkoa wetu wa wilaya kwamba kuna kichaka, kuna shamba kubwa lenye michengoma ambayo ilikuwa ni tishio. Wakati tumepanga utaratibu wa usafi katika eneo letu ambayo ilikuwa mstahiki meya ndio mgeni rasmi, basi kesho yake kuamkia hiyo siku ikatokea mtu amekatwa katwa na tatumuzuka, kwa sababu kuna umbali kidogo kutoka barabara kubwa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo unakuta kuna kanafasi. Kwa hiyo amemfisia pale akamkatakata, lakini anaendelea vizuri. Kwa hiyo kilichotokea pale wakati tunafanya mazingira, ndio wananchi wakasema bana, sisi hili la hii kichaka basi ni vizuri ijengwe ukuta ambaye hawezi kuonyesha kichaka. Kwa hiyo na tukafanya vizuri, lakini baadaye tumeongea na yule mwenye eneo pale, alikubali kwamba yeye atajenga ukuta badala ya kutumia michengoma ambaye ndio inatengeneza kichaka ikawa kubwa. Hatukukamatwa. Polisi walikuja. Kwanza polisi tumewaita, tuliwajulisha kwamba kuna hilo tatizo. Kwa hiyo polisi walipofika pale waliona kuja na yule mwenye shamba pale itakuwa sio nzuri sana. Kwa hiyo tuliondoka wote kwenda kufanya kikao cha pamoja, tukaja kwa wananchi tukatoa majibu ambayo imekaa sawa. Kwa hiyo sio kwamba alikuwa polisi wametukamata. So hapo tu Tatumzuka sasa hivi wanatembea sehemu yoyote, hata kama unapita sehemu yoyote wanakuvisia na kukata. Lakini kisingizio siku ile wanadai kwamba ni ile kichaka pale ambayo ndio wananchi wanaona kichaka hicho kipungua angalau ita. Na baadaye tukakaa na yule mwenye eneo hilo akaona hata ni vizuri pia atatupa taa za kuweka hapo kama taa mbili, ili angalau hata kama ni usiku, kama tunaweka kamera iwe kama mtu anapita anaweza kuwa kama ni usiku mwanga unakuwepo, lakini kama ni mchana pia kuwe na kamera kutokana na mazingira ya pale. Na ametuahidi alikuwa anatupa taa ya shilingi milioni 4 kwa ule mkonga mmoja, huyo mwenye shamba. Kwa hiyo tulipokaa naye tukakubaliana kwamba ataipruni mchengoma huo vizuri, kae vizuri, alafu ataweka taa. Lakini baadaye wananchi wameona hapana, ni vizuri kichaka kiondoke. Lakini baadaye usalama umeingilia kati, mambo akaendelea vizuri. Kwa hiyo hakuna shida.
Naitwa John, ni mfanyabiashara eneo hili la Kimara Mwisho mpaka kwa Pateli kule kwa Shangazi. Kwa kweli tunashukuru kinachofanyika sasa hivi, angalau hata mtu anaweza kapita na hata mteja anaweza kaona pa kukanyaga. Kama unakumbuka Malalamiko yangu mwanzo kulikuwa hakuna hata sehemu mteja anaweza akakanyaga akaingia kwenye biashara zetu. Tunashukuru kwa sasa hivi. Lakini kiukweli cha kuzingatia sana ni mitaro. Hii barabara tunaomba iwekwe mitaro kwa sababu bila mitaro itaharibika baada ya muda mfupi. Ila kwa sasa tunashukuru kinachofanyika, tushukuru viongozi wetu, diwani, mwenyekiti, wamepambana sana. Tumewapa challenge kubwa sana. Kwa hiyo tumewaahidi kwamba kama barabara itaendelea kuwa na ubovu, tutaoroweka kwenye maji kama kawaida. Kwa hivyo waendelee kupambana, waongee na viongozi wa serikali, wahakikishe barabara inapitika muda wote wa mwaka.